Siku ambayo timu ya taifa ya Harambee Stars itaendeleza mikakati yake ya kutafuta nafasi ya kufuzu kwa ngwe ya kombe la dunia, wakati ambapo itakuwa kule mjini Lilongwe nchini Malawi katika uwanja wa Bingu kupambana na Ivory Coast. Ni mechi, mtazamaji, ambayo itakujia moja kwa moja kupitia runinga unayoipenda ya KBC Channel 1. Kumbuka mara ya mwisho kwa timu hizi mbili zilipokutana, Ivory Coast ilicharaza Harambee Stars mabao 4 bila jibu. Lakini mtumishi wa Mungu Dora Manya ameniambia leo Harambee Stars kichwa, shauri yako. Anyway, tuyaache hayo mtazamaji, karibu sana ndani ya kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 hadi saa 3. Upande wa pili ni GMK, upande mwingine ni Zinga. Mtazamaji, mwezi wa Juni, Alhamisi ya tarehe 13, waziri wa hazina ya kitaifa na mipango ya kiuchumi Profesa Njuguna Ndung'u atasoma makadirio ya bajeti ya mwaka wa 2024 2025. Hata hivyo, masuala mbalimbali yameibuka kuhusu bajeti hiyo. Kumbuka kuna ule mswada wa kiuchumi ama mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Hata hivyo umeibua maswali mengi huku baadhi ya viongozi wananchi wakitoa malalamishi yao. Ni hivi majuzi tu ambapo kura ya maoni inaonyesha asilimia kubwa ya Wakenya hawaungi mkono mswada wa kifedha wa mwaka wa 2024. Kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga, msikilizaji, amesema serikali inafaa kurekebisha masuala ya ushuru ambayo inaonekana kuwa utaongezeka. Mtazamaji, kumbuka hii ni licha ya kuwa gharama ya maisha inaendelea kuongezeka. Utafiti ambao ulifanywa na Benki Kuu ya Kenya, msikilizaji, umeashiria kuwa wakurugenzi wakuu wa kampuni mbalimbali za Kenya wanatarajia biashara kuenda chini ikiwa mswada huo wa kifedha wa mwaka wa 2024 utapitishwa. Mtazamaji, biashara zinapoenda chini, hii inamaanisha kwamba kazi nyingi zitapotea na maisha vile vile pia yatakuwa magumu. Mtazamaji, mashirika ya teksi ama taksi ama usafiri kama vile za Uber, muungano wa wafanyikazi wa ndege, kampuni ya mawasiliano ya Safaricom na mengine mengi yamepinga mswada huo wa kifedha wa mwaka wa 2024. Basi tutarajie nini haswa kwa bajeti itakayosomwa na waziri Profesa Njuguna Ndung'u siku ya Alhamisi? Na je, mswada huu wa kifedha ambao utakuwa sheria una uhusiano upi na bajeti ya mwaka wa 2024? Kutusaidia kuchanganua swala hili, mtazamaji, ndani ya studio tunaye mwanauchumi Douglas Muhati kutoka Mbaya and Associates LLP. Karibu mtazamaji, tukae kikao cha tahiyatu na vile vile pia msikilizaji wa Radio Taifa Sauti ya Mkenya, angalau tupate mawili matatu kutokana na swala hili. Karibu sana ndugu Muhati ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Natumai kwamba uko chonjo kabisa, unaendelea kulipa ushuru vizuri.
Chonjo chonjo kabisa. Lazima tulipe, hatuna budi.
Nimesikia jamaa asema mambo yakienda vibaya huenda pia wafungwa wakatozwa ushuru, yaani ufungwe na utozwe ushuru.
Lazima tutafute pesa kwa udi na uvumba.
Ehe. Lakini kutafuta pesa hivi ndio kukwamua uchumi wetu kweli?
Kidogo ni kukwamua uchumi, kidogo ni kuumiza, kidogo ni kubalance.
Lakini
Ni kutafuta ile hali sawa ya kila Mkenya apate kulipa ushuru na pia tupate pesa ya kutumia kwa kufanya shughuli za serikali.
Okay, sikatai, lazima tulipe ushuru ndo tuweze kujitegemea, lakini pia tunaangalia hali ya taifa iko vipi, gharama ya maisha iko vipi.
Ndio.
Mimi naamini kwamba unamtoza ushuru mwananchi wa juu endapo uchumi wetu wenyewe uko sawa, huyu mwananchi ana pesa mfukoni, lakini huyu mwananchi analia.
Kila mtu analia, hata yule ambaye ako na pesa analia, so kila mtu analia. Na serikali lazima itafute pesa kwa maana pia shughuli za serikali zinaongezeka, ndiposa serikali inazidi kufinya mkono kabisa ili tulipe ushuru. Yeah.
Kuna msemo wa Kiingereza unasema the rich also cry.
Kabisa kabisa.
Tuyache bwana Muhati.
Yeah.
Hebu turudi tu katika mada yetu ya siku ikiwa ni saa 2 na dakika 12. Kwa jumla hali ya kiuchumi ya taifa hili imekuwa vipi kwa kipindi cha kifedha cha ule mwaka uliopita 2023 2024? Kwa sababu tunajua kipindi hicho kinakamilika mwezi Juni mwaka huu. Labda mipango iliyowekwa na serikali mwaka uliopita imesaidia Kukuza uchumi kwa njia moja ama nyingine?
Hali ya uchumi kulinganisha na mwaka uliopita wa mwaka 2022 23, ukilinganisha na 23 24, sioni kama kumekuwa na mabadiliko mengi sana, japo imeongezeka kidogo, but lakini hakuja kuwa na mabadiliko mengi sana, maana umeona bei za bidhaa, bei za mafuta zikisonga juu, kila kitu kikisonga juu, na mahali ya mapato inabakia pale pale ama inapungua.
23 24,
Kama ni biashara zile profit walikuwa wanatengeneza, ushuru imechukua kiwango kikubwa. So uchumi inaweza kuwa imekuwa, lakini kwa kiwango cha chini sana. Imeweza kuwa imeongezeka kidogo, lakini kwa kiwango cha chini.
Bwana Douglas Muhati, hebu tusaidie kuelewa uchumi unapoimarika inamaanisha nini?
Uchumi unapoimarika inamaanisha kwamba kwanza wananchi wana pesa za kutumia hapa kwa hapa, kwamba ile pesa ambayo wanapata inatosha kukimu mahitaji yao, inatosha kukimu zile expenses ambazo wanalipa, na pia wanabaki na kidogo ili ya kusave na kungojea emergency. Na pia uchumi inapoimarika tunasema ya kwamba maendeleo inakuja kwa wananchi. Tunapata barabara zinatengenezwa, miradi fulani fulani za serikali zinatengenezwa, lakini kama wananchi hawana pesa kwa mifuko zao, kama miradi haziko, kama shughuli za serikali zinasimama, kama tumeona madaktari wakikuwa kwenye mgomo, hivi karibuni walimu pia wamekuwa kwenye mgomo, inaashiria kwamba uchumi ndio haufanyi vizuri.
Okay. Kwa hiyo kwa yule mwananchi wa kawaida ambaye ndio Wanjiku, yule mama mboga, yule bodaboda, anafaa kusema uchumi wa taifa umeimarika, ama ni kwa mabwenyenye walio na makampuni, walio na mabiashara ndio kidogo waseme kwa uchumi umeimarika?
Ndivyo. Ndivyo. Hata wale ambao wako na biashara, profit inaitwa ridhaa, ridhaa yao haijaongezeka vile. So hao pia watasema kwamba ya faida, naam.
Faida.
Faida yao haijaongezeka kwa vile sababu uchumi ushuru pia umekula kiwango kikubwa cha faida yao. So japo jinsi mama mboga anavyolia kwamba uchumi umedorora, pia wale wafanyabiashara wanalia kwamba uchumi umedorora kwa maana hawapati faida mingi vile walivyotegea. Bei za bidhaa zimepanda juu, unapata gharama ya kufanya biashara inakuwa juu zaidi, na gharama ya kufanya biashara ikikuwa juu zaidi, basi hatupati faida mingi.
Ndio.
Ndivyo.
Kuna uhusiano gani kati ya mswada wa kifedha na bajeti? Kwa sababu nakumbuka mswada wa kifedha wa mwaka 2023 2024 iliongezwa asilimia 8 mpaka 16, na rais juzi alisema atafanya bidii kuhakikisha kabla kipindi chake kijaisha angalau tufike tumeongezewa asilimia 25. Labda kwa yule mwananchi wa chini anasikia Rashid na Muhati, anasikia redio na anaona TV, hawa watu wanazungumza bajeti, mswada wa kifedha, hivi vitu ni nini?
Ndivyo. Ndivyo. Naam. Tukianza na mswada wa kifedha. Mswada wa kifedha kwa kizungu inaitwa finance bill. Hiyo mswada wa kifedha ni njia na ambayo serikali inapania kuongeza ushuru ama kutafuta ushuru ili wapate pesa ya kufadhili shughuli na miradi za serikali, na ilhali bajeti ni vile serikali inavyopania kutumia zile pesa ambazo wameweza kupata kwenye finance bill ili kufanya shughuli za serikali. Kwamba sasa sheria ya kifedha ama finance bill hiyo ni njia ya serikali inavyotafuta pesa, na bajeti ni njia ya serikali inavyotumia zile pesa ambazo imepata.
Naam.
Ndivyo.
Gani inakuja kwanza?
Budget inatengenezwa kwanza, ndiposa finance bill inakuja, kwa maana saa hii hata budget inaitwa budget statement, policy statement ishatolewa tayari, inangoja tu kusoma, haifanyiwi marekebisho maybe kidogo tu, lakini sasa finance bill ndivyo inavyo sasa ongelewa saa hii kwenye bunge.
Ndio.
Tumeona mashirika kadhaa, watu kadhaa wakipeana maoni yao kwenye bunge kuhusiana na ile finance bill. Wanapeana, wanasema tukiongeza ushuru kwa hii sekta hii itafanyika, tukiongeza ushuru hapa hiki kitafanyika, tukipunguza hapa hiki kitafanyika, wananchi wataumia hivi. So kamati ya bajeti ya bunge inaweka pamoja yale maoni ambayo wanapokea, ndiposa wakaweze kutengeneza the final budget finance bill ambayo sasa itawekwa kwenye bunge ili ikaweze kupigiwa kura na ikaweze kupita ama ikaweze kuangushwa. Ndio.
Wewe ni mwanauchumi Bwana Douglas.
Ndivyo.
Je, ni vigezo gani ambavyo serikali zinafaa kuweka Ndiyo kuongeza ushuru aidha kwa bidhaa mbalimbali?
Naam. Serikali ndiposa ikaweze kuongeza ushuru, inafaa kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi maisha yao vyema. Ndiposa ukiwa na kiwango cha income, mapato, ukiwa na kiwango kikubwa cha mapato, hautasikia uchungu ukilipa ushuru. Kwa hivyo serikali yafaa kufanya kuweka miradi ama kuweka mikakati ambayo itasaidia wananchi kupata mapato mengi. Kwa mfano, wakipunguza gharama ya kufanya biashara, wananchi wengi tunaweza fungua biashara tukaweza kupata faida, na ile faida ambayo tunapata serikali naye inafanya nini? Inatukata ushuru, hapo tutalipa. Lakini wakati tunapata ile ushuru, zile ushuru ambazo serikali inaongeza kwa wanabiashara zinakuwa juu, wanabiashara wanaogopa hata kufungua biashara, maana kando na ushuru wa serikali kuu kuna zile ada ambazo serikali za gatuzi pia nazo zinawekelea kwa wafanyabiashara. Ndiposa unapata gharama ya kufanya biashara iko juu. Namna nyingine ya kuhakikisha kwamba serikali inapata ushuru mingi ni kuhakikisha kwamba wale ambao wameajiriwa, wanaitwanga formal sector, wale ambao wameajiriwa, kwamba sheria za uajiri ziwekwe sawa, maana unapata wale ambao wameajiriwa ndio wale ambao wanalipa ushuru mingi zaidi ukilinganisha na zile sekta zingine. Payslip yetu imefinyiliwa zaidi, na hiyo ndio ni kama serikali inatumia kama njia rahisi ya kupata pesa, maana wataongeza housing levy, wataongeza NHIF, wanaongeza NSSF. Unapata zile pesa ambazo wanakata kwa mishahara za wananchi wale ambao wameajiriwa ni mingi, na ile hali ya ile mshahara ambayo tunapata ama ile pesa ambazo tunapata zinabaki pale pale, ama zikiongeza zinaongeza kwa kiwango kidogo sana. So unapata wale wananchi ambao tumeajiriwa, ile pesa tunabaki nayo mwisho wa mwezi baada ya kukata ushuru yote na zile fedha zingine ambazo serikali inakata, tunabaki na ile pesa kidogo sana ya kutumia. So serikali inafaa pia angalie kwa sheria za uajiri kwamba wasiweke ushuru mingi sana, ndiposa wananchi waweze kupata pesa za matumizi.
Umenikumbusha kitu. Kuna rafiki yangu wakati mmoja alikuwa anafurahi akaniambia mshahara wake umeongezeka. Sasa nikamuuliza mshahara wako umeongezeka na pesa ngapi? Akaniambia shilingi 33. Lakini tuyaache hayo. Umesema kwamba mtu akipaa ama tukiwa na mapato mengi basi hatutahisi uchungu wa kulipa ushuru.
Ndiyo.
Lakini hebu tuangalie wale ambao umesema wako katika sekta rasmi, formal sector, mapato yao ni kidogo, kumaanisha kwamba wanasikia uchungu wa haya mambo, sivyo?
Sana, sana sana.
Sasa kama wanasikia uchungu na hao ndo wengi, huoni kwamba kuna tatizo hapa na ni kitu gani kinafaa kurekebishwa? Kwa sababu mi naamini kwamba kama ulivyosema, uchumi wa taifa kuimarika mpaka huyu mtu wa chini awe anaweza kujimudu A, B, C, D.
Ndivyo. Naam, kile kitu ambacho serikali inafaa kufanya, kwa kizungu tunaita widening the tax base. Inafaa iongeze wale walipa ushuru tukue wengi, maana kulingana na saa hii serikali 80% ya ushuru wa serikali ama zile pesa ambazo serikali inapata kwa formal sector ni 80% ukicompare na zile sekta zingine. Kwa maana wale ambao wameajiriwa wanakata ushuru zaidi kuliko wale wako kwa zile sekta zingine. So serikali pia inafaa iangazie kuongeza wale walipa ushuru, tukiwa wengi mzigo na kwa kidogo. Kulingana na takwimu za Kenya Revenue Authority, mwaka uliopita ulioisha June 2023, KRA ilisema ya kwamba karibu watu milioni 15 ndio waliolipa ushuru. Na ukiangalia population ya Kenya tunaelekea 55 million, milioni 55.
Kweli.
Kwa maana inamaanisha kwamba watu milioni 40 hawakulipa ushuru. So unapata ule mzigo ambao watu milioni 15 wanaobeba kwa watu milioni 40 ambao wanasaidika ni mkubwa. Na kwa ile milioni 15 wa wale ulipa ushuru ni watu binafsi pamoja na biashara ama na kampuni. So ukijaribu kuangalia useme maybe biashara inaweza kuwa milioni 5, inamaanisha kwamba wale watu binafsi ambao wanalipa ushuru tunaweza kuwa watu milioni 10.
Kweli.
Milioni 10 kwa Wakenya wote 40 million Basi ni mzigo mkubwa zaidi.
Kubwa sana, bila shaka.
Ni mkubwa zaidi, ndiposa tunakata ushuru mingi sana wale ambao tumeajiriwa.
Huu mswada wa kifedha mwaka 2024, Bwana Douglas, Wakenya wengi wameukataa, mashirika mengi yameukataa.
Naam. Naam.
Labda kivyako, mimi nilijaribu kuangalia hiyo document, ni kubwa, naangalia nafika mahali nasinzia na lala, alafu kuna terminologies pale mimi sielewi. Labda unahisi ni vipengee vipi vimechangia baadhi ya Wakenya, washikadau mbalimbali kuweza kukataa huu mswada wa mwaka 2024, na wameukataa lakini namba ziko bungeni?
Namba ziko bungeni. Na pia nilishtuliwa kusikia kwamba mbunge fulani akisema kwamba yeye hatajasoma hiyo mswada wa kifedha. Sasa unashangaa kama hajasoma huo mswada, akipiga kura atakuwa anapigia nini haswa? Maana yeye ndiye anafaa kwenda kutupigia kura, kupitisha ama kuangusha.
Ndio.
Sasa akipiga kuangusha na hajasoma, maybe alikuwa anaangusha vipenge mzuri ambazo ilikuwa ndani.
Ndio.
Na akipiga ipite, maybe labda alikuwa anapigia vipenge ambazo zilifaa kuangushwa na haya akazipigia.
Ndio.
Okay, tuachane na hayo. Kwa ule mswada wa kifedha 2024/2025, ni mambo kadhaa ambayo inafanya Wakenya kulia sana. Na haswa masuala ambayo inaguza vile vitu ambavyo wananchi tunatumia kila siku kwa karibu sana, kama mfano mafuta. Ukiongeza bei ushuru kwa mafuta ambayo tunatumia, whether ni mafuta ya gari ama ni mafuta ya kupika kwa nyumba, hiyo inaongeza gharama ya maisha kwa wananchi. Maana hayo mafuta, tuseme kama mafuta ya nyumba, kwa maana sasa wameongeza ushuru kwa mafuta ya kupika. Ile pesa ambayo ulikuwa unatumia kununua mafuta lita moja, sasa itaongeza zaidi. Na vile nimesema, mapato yako yamebaki pale pale, hayajaongezeka. Kwa maana inakuhitaji sasa utoe pesa ya extra kulipia ile ushuru ambayo imeongezwa kwa ile mafuta ambayo tunatumia kila siku kupika vyakula zetu na kila kitu ambayo tunatumia kwa nyumba, kwa sababu kando na kupika hiyo mafuta ya kupika edible oil inatumika pia kutengeneza bidhaa zingine kama sabuni na bidhaa zingine kadhalika. Sio kwamba ni mafuta ni kupika peke yake. Unapata zile bidhaa ambazo tunatumia kwa nyumba, mingi ya hizo vitu zinatumika kwa nyumba. Unaelewa? So tukiongeza ushuru kwa ile mafuta ambayo ya edible oil, basi vile vitu ambavyo tunatumia kwa nyumba gharama yake itazidi kwenda juu. Na kitu kingine pia ni kuweka 16% VAT kwa mkate. Mkate imekuwa zero rated. Yani hatulipi ushuru kwa mkate. Na mkate imekuwa bidhaa ambayo inatumiwa na watu wengi sana. Niko na uhakika kwamba umekunywa chai na mkate leo asubuhi, ama watu 9 juu ya 10 wanakunywa chai na mkate. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukiongeza bei ya mkate kwa hali ya kuongeza ushuru kwa zile bei za mkate, inamaanisha Wakenya wengi sana huo mkate utakuwa ghali sana kuweza kununua tena, kwa maana kile ndicho chakula ambacho wamekizoea kwa chamcha asubuhi. So ukiongeza bei, ukiongeza ushuru, inamaanisha kwamba wananchi watapata ugumu sana kuweza kulipia ile bei ya mkate. Na pia kando na hiyo kuna hii ambayo wanaita VAT on financial services. Zile bank charges ambazo tunatumia ku transfer pesa, ku withdraw checks and all that, haikuwa na VAT juu yake, lakini sasa serikali inapania kuongeza VAT juu yake, kwamba sasa zile bank transactions zitakuwa ghali mno kulingana na vile ambavyo imekuwa. So hiyo pia inachangia kwa gharama ya kufanya biashara, maana wafanya biashara wengi sana huwa wanafanya bank transactions kwa wingi sana. So bank transactions zikiongeza ushuru, inamaanisha kwamba gharama ya kufanya biashara pia inazidi kuongezeka, na mambo mengine ambayo iko kwa hiyo finance bill ambayo wananchi wameisoma na wakasema hii ikipita ama vipengee zingine zikipita zinaathiri maisha yetu. Na zaidi ya hiyo, Kuna ushuru ambao unaitwa motor vehicle tax. Kumbe ulikuwa unakuja hapo. Motor vehicle tax. Hiyo motor vehicle tax ni ushuru kwa magari, na kulingana na sisi wanauchumi haufai kutax assets. Rasilimali, assets ni rasilimali ama resources. Haufai utax ama uweke ushuru kwa rasilimali ambazo unatumia kupata mapato yako. Huwezi sema utalipia ushuru kwa gari alafu pia tena yale mapato unapata kwa hiyo gari ambayo unatumia tena unalipia ushuru. Hiyo ni kusema ya kwamba unapunguza value ya hiyo rasilimali ambayo unakata ushuru. Kwa sababu ukilipa ushuru kwa hiyo gari ambayo umenunua, inamaanisha kwamba wakati hiyo gari inapungua itafika kiwango cha chini, hata ile sasa kulipa ushuru itakuwa ngumu zaidi. Na nilisikia mbunge fulani akisema kwamba hiyo motor vehicle tax kwa lugha nyingine wanaita ni kama wealth tax. Azina ushuru ni ushuru ya kukata matajiri ama wale ambao wako na mali mingi. Hiyo niliona ni kama ni uongo kwa sababu wameweka kiwango cha juu cha hiyo ushuru ni kukua 100,000. Hiyo ndio kiwango cha juu cha ushuru unaweza lipia kwa hiyo motor vehicle tax Kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Na ukipiga hesabu hiyo 100,000, value gari ambayo itafanya ulipe 100,000 ni 4 million. Kuna magari mingi ambazo zina gharimu zaidi ya 4 million.
Kweli.
So kumaanisha ule mtu ambaye ako na gari ya milioni 20, milioni 20 ama milioni 10 atalipa 100,100.
Zaidi.
Ule ambaye ako na gari ya milioni 4 atalipa 100,100. Kwa hivyo sasa ukilinganisha wale wawili, ule ambaye ako na gari ya shilingi milioni 4 na ule ambaye ako na gari ya shilingi milioni 10, nani analipa ushuru mingi? Ule wa milioni 4, kwa maana ile value ambayo ni ya gari yake ni kidogo sana, na wanalipa kiwango sawa na ule ambao gari yake ni shilingi milioni 10. So wakati walikuwa na huyo mbunge alikuwa anasema kwamba hii ni wealth tax, hapo niliona ni kama ametukanganya kidogo, maana kama ingekuwa ni wealth tax tungesema kila gari ilipe 2.5% vile walivyo suggest 2.5%. So kama ni 10 million tulipe 2.5% ya 10 million. Kama ni 20 million gari yake tulipe 2.5% ya 20 million. Hivyo ndivyo tulikuwa tunasema kwamba tunatoza ushuru wale ambao ni wako na ni mabwenyenye. Naam.
Bila shaka mtazamaji, Bwana Douglas Muhati hapa anatuelezea kwa ufasaha na umakini. Aliye na masikio atasikia na aliye na mashikio atashika. Ni saa 2 na dakika 32 nikiangalia saa yangu ile pale juu. Mtazamaji, unaendelea kutizama runinga ya KBC Channel 1 hapo kwa sasa ndo unafungua runinga yako. Kipindi ni GMK na Zinga kikukujia kutoka studio zetu za kijani kibichi, mtazamaji, na hii leo tunazungumzia masuala ya bajeti nchini, ambapo tarehe 13 kama tulivyokuambia, Waziri Profesa Njuguna Ndung'u atakuwa anasoma ile ama bajeti ama makadirio ya matumizi ya serikali kipindi cha mwaka wa 2024 2025. Lakini kabla hapo kuna mengi mtazamaji ambayo tunayapiga msasa hapa tukitaka kuelewa kwa njia moja ama nyingine, na niko naye mwanauchumi hapa ndugu Muhati. Umeangazia baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa katika mswada huu wa mwaka 2024 na vingi ambavyo umeviangazia vinamwathiri mwananchi moja kwa moja. Je, labda kuna vitu ambavyo pia kuna faida kwenye huu mswada?
Naam, kuna faida kiasi kwa ule mswada kwa sababu kama kwa mfano ule mswada unasema ya kwamba zile pension ambazo tunalipa zisikatwe ushuru. Hiyo ni jambo moja ambalo liko kwenye huo mswada na ndio linasaidia kwa maana wa pension yetu ambayo sisi tunakatwa kwenye mshahara wetu huwa tunalipia ushuru wakati ule wa kupokea ile malipo sasa kwenye kutoka kwa pension scheme ama kwa NSSF. So serikali inajaribu kusema kwamba itatoa ushuru kwa ile pension ambayo tunalipia. Na pia jambo lingine, kwa wale ambao wameajiriwa wakienda Wakienda kufanya kazi nje ya ofisi ama nje ya mtaa ambao ofisi zao ziko, ile per diem kiwango cha chini ambacho kilikuwa kinafaa kilipiwe ilikuwa ni 24,000 kwa mwaka. So wataongeza kile kiwango hadi 48,000. Ndiposa ukipata 48,000 tu pia unaweza kulipia ushuru kwa hizo na mambo mengine madogo sana ambayo iko kwenye finance bill. Kwa maana vile nilisema, finance bill ni njia yenye serikali inatumia kutafuta pesa.
Pesa.
So hawawezi weka mambo ya kupunguza ushuru kwa wingi sana. Ni kidogo tu ya kufanya pia we uone kwamba hii finance bill ama mswada wa kifedha uko sawa, lakini mambo mingi sana ni ya kuongeza ushuru.
Ndiyo.
So ni mambo machache sana ambayo tunaweza ongelea kwa huo mswada kulingana na yale ambayo yanatuathiri vibaya.
Kulingana na tafsiri yako, jinsi ulivyotuelezea bajeti na vile vile pia mswada huu wa kifedha wa mwaka 2024.
Naam.
Mwaka 2023 24 vile vile pia baadhi ya mashirika na Wakenya waliukataa mswada ule wa kifedha, lakini bado ulipita, na saizi tena wameukataa, lakini ishara ni kwamba utapita. Je, Bwana Muhati, kuna ulazima wa kuweza kukusanya ushuru?
Wingi sana kwa mara mingi wanaegemea upande wa serikali. Wakati unapeana maoni yako ndio lakini wanasema namna gani kwanza, ndiposa waseme naam, tutachukua hii yako ama tutafanya hivi, na kama watayasikiza watafanya marekebisho kidogo tu, kidogo tu, hawatafanya vile wewe wale wananchi ama ile mashirika ambayo imepeana maoni yao imesema. Itaongeza, itafanya tu marekebisho kidogo tu kufurahisha hawa ambao wametoa maoni yao, lakini kwa kiwango kikubwa wanatafuta jinsi serikali itapata pesa. So unapata hata kama watasikiza maoni yetu, lakini watasikiza zaidi serikali inasema namna gani. Ndio.
Sasa hii serikali silichaguliwa na maoni yetu.
Nilichagua na maoni yetu. Hata wakati ambao walipata benki ziko bila kitu, empty coffers, wanasema hakuna kitu walipata huko, lakini unapata pesa serikali hizi kosa pesa.
Pesa. Labda turudi kwenye lile swali letu. Kuna lazima kila mwaka ushuru uongezwe?
Na kile kitu ambacho kinafanya ushuru kuongezwa kila mwaka ni yale makadirio ama bajeti ya serikali, kwa maana kila kitu kinaongezwa kwa ile bajeti. Sa wakati bajeti inaongezewa, zile pesa zaidi za kukimu yale mahitaji mengine ya serikali ambayo imeongezeka, lazima iongezewe ushuru ndiposa tupate ile pesa extra ya kufanya zile shughuli za serikali.
Ndio.
So lazima tu serikali itaongeza ushuru. Alafu unajua Kenya si lile taifa ambalo tunaweza sema linaweza jikimu kulingana na ushuru ambao inajitoza, ama ni ile taifa ambalo linajiweza.
Ndio.
La, sisi ni wale ambao kwa kizungu tunaitanga developing countries, bado tunajiendeleza, na economist atakwambia hatuwezi jiendeleza kwa ushuru peke yake.
Peke yake na.
Waelewa? Hatuwezi jiendeleza kwa ushuru peke yake. So inamaanisha kwamba kando na ushuru ambao sisi tunatozwa, lazima serikali itafute pesa nyingine ya kukimu mahitaji mengine ya serikali, na jinsi serikali inavyotafuta pesa ni kutafuta mikopo kutoka nje. Naam.
Serikali wanasema is the best employer, sio? Lakini bado vile vile pia kuna kampuni, mashirika mbalimbali ambayo yako ndani ya nchi ya Kenya yanasaidia Wakenya katika ajira. Lakini kuna kampuni za kimataifa mbalimbali, Bwana Muhati, umesikia wakisema kwamba endapo huu mswada utapita, basi watakuwa hawana budi ila kusitisha shughuli zao na kurudi walikotoka. Ina athari gani katika uchumi wa taifa letu?
Kitu ya kwanza ina athari mingi kwenye uchumi wa taifa, kwa maana wakati zile kampuni zitakuwa zinafunga wakirudi makwao, zile nchi za nje, kitu ya kwanza ni wale ambao walikuwa wameajiriwa wanapoteza ajira yao. Na wakipoteza ajira, serikali kwa kiwango kikubwa itapoteza ushuru, maana kwa ile ajira ambayo hawa wananchi walikuwa hawa waajiriwa walikuwa wanalipa kodi ya PAYE.
Pamoja na ushuru zingine kama NHIF, NSSF. So wakati wanaachishwa kazi, serikali itapoteza ushuru na pia hawa wananchi hawataweza kukimu mahitaji yao, hawataweza kumudu maisha yao kwa maana hawatakuwa na mapato mengine. Athari nyingine ya zile kampuni kufunga biashara zao na kurudi walikotoka ni kwamba kwa kiwango kikubwa hatutapata zile foreign exchange, maana wale ambao wanafanya biashara Kenya wakikuja Kenya hawakuji na pesa za Kenya, wanakuja na pesa za kigeni.
Kweli.
Wakifika Kenya wanabadilisha, wanapewa pesa za Kenya ndiposa waendeleze biashara zao. So zile kampuni zikifunga, tutapata upungufu sana kwenye foreign exchange, ndiposa utaanza kusikia bei ya dola inapanda juu, bei ya pesa fulani maybe ya ile ya wazungu ile UK, British sterling pound inapanda juu. Ni kwa sababu zile kampuni ambazo zilikuwa zinaleta foreign exchange nchini zimefungwa na zikarudi. Na pia zile kampuni ambazo wakati zinafanya biashara zao nchini Kenya, kuna vile ambazo zinasaidia the communities ambazo zinawazunguka. Utapata kama kampuni inaamua itengeneze barabara ambayo inaingia pale, unapata kampuni na inatengeneza hospitali ama zingine zinatengeneza maji zinapatia wananchi.
Kweli, ama hospitali,
So unapata wakati hizo kampuni zinafunga zinarudi, basi wananchi hatutafaidika kwa namna hiyo.
shule, kweli.
Hizo ndizo athari za kampuni za nje kufunga biashara Kenya.
Lakini kuna swala pia linajitokeza.
Naam.
Kuna kitu kinaitwa public participation ilifanywa juu ya huu mswada.
Naam. Naam.
Na Wakenya wakatoa maoni, wananchi, mashirika mbalimbali wakatoa maoni, lakini ni kama kuna kizungumkuti. Maoni ya hao ambao ni mengi yaliyotolewa ni kama hayatasikizwa, lakini maoni yatakayosikilizwa ni yale ya serikali. Kwa nini iwe hivi, Bwana Muhati?
Jinsi nilivyosema hapo awali kwamba serikali inatafuta pesa ya kufanya shughuli zake. Shughuli za serikali zinaongezeka kila kuchao, kila mwaka shughuli za serikali zinaongezeka. Utasikia leo tunataka kufanya hii, leo tunataka kufanya hii. Tumeona rais akienda ziara sehemu nyingi sana nje ya nchi. Juzi amekuwa Korea, siku nyingine amekuwa Marekani.
Na Ijumaa naenda Italia.
Hata saa hii sijui ako Egypt. So kwa ile mizunguko ambayo rais anafanya ni kwa hali ya kutafuta fedha zaidi kumudu mahitaji ya serikali, kama ni kulipa mishahara ama shughuli zingine ama ni ya fedha za maendeleo. So nikirudi kwa swali yako, serikali lazima itafute pesa.
No.
Hata Biblia inatuambia kwamba tulipe ushuru, kwa maana serikali haina mahali pengine pa kupata pesa kama sio kutoza ushuru.
Sure.
Kwa
Umetaja Biblia ukanikumbusha Zakayo.
nilikuwa na hepa kutumia ile jina lake. Lakini umeshalitaja ni sawa.
Naam.
Alikuwa anatoza ushuru ile ya kuumiza wananchi. Alikuwa anatoza ile ushuru mingi ya kuumiza wananchi hadi ile wakati alikutana na Yesu na akasema, mimi mwenyewe kama nilikula ushuru yako na kurudisha zaidi ya 10 ambayo kumaanisha, akisema na kurudisha zaidi ya 10 inamaanisha kwamba hiyo pesa kando na ile ushuru ambayo ilifaa kutoa alikuwa anatoa zaidi.
Ndio. Naam.
Ndiposa sasa wakati Yesu alipokutana na Yesu akamwambia yeye Zakayo akaambia wale watu wengine kwamba kama nilikutoza ushuru na kurudishia mara zaidi ya 10 ya ile ushuru ambayo nilikurudishia. Lakini tukirudi Kenya, kutoza ushuru hiyo nani, lazima tutatoza ushuru, lazima tulipe ushuru.
Ndio.
Hilo ni jukumu letu kama wananchi na wazalendo wa taifa la Kenya, lazima tulipe ushuru. But jambo ambalo serikali inafaa kuzingatia ni kuhakikisha ya kwamba wakati wanatuhitaji sisi tulipe ushuru, nao pia wahakikisha ya kwamba zile vitu ambazo zitafanya tupate mapato mengi zaidi zimewekwa, kama ile gharama ya kufanya maisha ya kufanya biashara ikipunguzwa, kama zile miradi kutengeneza barabara zikitengenezwa, kutengeneza mashule, mahospitali zikitengenezwa, basi hatutaona ugumu sana kulipa ushuru, maana tunaona mali vile pesa zetu zinafanya nini, zinatumika. Ukiona vile pesa yako inatumika, hautakuwa muoga kutoa pesa zingine, utazidi kuzitoa ndiposa ukaweze kupata ile maendeleo zaidi na zaidi. Na pia kitu kingine ambacho kinafanya wananchi wengi kulia kwa sababu ya ushuru ni ufisadi.
Ufisadi unakula kiwango kikubwa sana cha pesa za nchi. Maana tulikuwa tunasema ufisadi inawekwa kwenye budget. Inakuwa budgeted for. Haianzii pale kuna kulipa pesa, inaanzia huku kwa budget. Kwa maana we ukijua hii simu kwa duka ni shilingi 20,000, lakini we kwa budget unaweka shilingi 30,000.
Ndio.
So wakati umeweka shilingi 30,000 ya kununua simu kwenye bajeti, hiyo ndio kiwango cha pesa ambacho hiyo simu hata kama itanunuliwa kwa bei ya chini, lakini hicho ndio cha pesa ambazo zitaandikwa nini kwamba zilitumika kununua simu. Lakini simu nayo tumenunua kwa shilingi 20,000. Hizo zile shilingi 10,000 zaenda wapi? Zinaenda kwa mfuko wa mtu. Pamoja na njia zingine za ufisadi na inajidhihirisha. So ufisadi inakula kiwango kingi sana cha pesa. Tumesikia habari huku nje kwamba shirika fulani pesa fulani hawezi kadiria zile pesa ambazo alipewa. Mara sijui kuna pesa, juzi tumesikia Hustler Fund, sijui kuna watu kadhaa walipewa nje ya system na vitu kama hizo.
Ndio.
Ukisikia mwananchi akisikia taarifa ama habari kama hizo, unakuwa na ile ghadhabu, hata si uoga, ni ghadhabu kwamba zile pesa ambazo unalipa kufanya shughuli za serikali zinaenda kwa mifuko za watu, zinaibiwa ama zinafujwa, zinapelekwa kwa shughuli zingine ambazo si za serikali ambazo zingesaidia sisi kama wananchi.
Bajeti inayotarajiwa kusomwa siku ya Alhamisi inasemekana kwamba ni bajeti kubwa katika historia ya taifa hili na chini ya uongozi wa Rais Daktari William Ruto, trilioni 4.2, na ni kumaanisha kwamba itabidi sisi kama Wakenya tuweze kuingia mifukoni zaidi.
Zaidi.
Je, labda mbali na sisi Wakenya kuweza kuingia mifukoni zaidi ili kukidhia hii bajeti ya 4.2 trillion, je, serikali pesa nyingine itazipata vipi kukidhia hii? Kwa sababu hii bajeti ni kubwa sana, 4 trillion sio kama shilingi 1,000.
Naam. Kitu ya kwanza nitaongelea ushuru ambayo shirika la kutoza ushuru Kenya Revenue Authority inaweza ku collect. KRA walipewa target ya kucollect around 2 trillion, lakini bado hawajafikisha ile target na maybe 300 billion or something, walipata maybe 1.6 or 7 trillion, hawakufikisha ile target ambayo walipewa. Na wakati lile shirika la kutoza ushuru lisipotimiza target yake, serikali lazima shughuli za serikali ziendelee, kwa maana serikali inamaanisha kwamba serikali itabidi ikope pesa kutoka nje kuendeleza shughuli zake.
Ile kweli.
Na jinsi serikali inavyokopa pesa ni kwa mara mbili. Inakopa kwa mataifa ya nje na pia inakopa kwa wananchi wa Kenya, wazalendo wa Kenya. Na jinsi serikali inavyokopa pesa kwa wananchi, kuna shughuli kama zile wanaitanga treasury bills.
Ndio.
Treasury bills ni njia ya serikali inatumia kukopa pesa kwa wananchi. Na wakikopa pesa lazima warudishe na riba. So wataweka interest juu ambayo itakufanya wewe Mkenya uone kama hii serikali nikiweka pesa yangu huku nikikompare na kuweka kwa bank huku kwa serikali itapata pesa mzuri, pesa mingi. Kwa maana pia tunaitanga ile kukopesha serikali kwa kizungu tunaitanga ni risk free investment. Uko na uhakika kwamba serikali itakurudishia pesa zako kwa ule muda ambayo wamesema watakurudishia. So hiyo ni njia moja ambayo serikali inatumia kukopa pesa, kukopa kwa wananchi. Na ile njia ya pili ni kukopa kwa mataifa za nje. Tumeona serikali za hapo awali ama hata ya saa hii ikienda China, wanaenda kutafuta mikopo ya kufanya shughuli fulani, tunaenda kutafuta mikopo ya kutengeneza barabara, tunaenda kutafuta mikopo ya kufanya nini. Juzi tumeona Eurobond pia tuliweka Eurobond pale. So hiyo ni njia ambayo serikali inatumia kupata fedha zaidi za kuendeleza shughuli zake za serikali. Jambo ambalo sisi Wakenya nafaa tukue macho ni kwamba wakati serikali inapokopa pesa ya kutumia sio kwa maendeleo, bali kwa zile shughuli zingine, the normal expenditures za serikali. Haifai haswa serikali ikope pesa kufinance shughuli zake za kila siku. Kama ni kukopa pesa, serikali yafaa kukopa pesa ya maendeleo peke yake. Kwa sababu ukikopa pesa ya maendeleo inamaanisha kwamba yale maendeleo ambayo unapania kufanya, kama ni kutengeneza barabara, Kuna ushuru ambao utalipwa kwa hiyo barabara ambayo itasaidia kulipia ile mkopo ambao tulipata. Kwa mfano ukitumia example ya expressway, tuliambiwa kwamba expressway inajilipa yenyewe. Wametengeneza barabara, wananchi wanatumia ile pesa ambayo tunalipia kwa ile expressway, at least inatumika kupunguza kile kiwango cha ule mkopo ambao tulipewa. Hivyo ndivyo inafaa ikuwe. Unakopa kufanya maendeleo, lakini sio kukopa kufanya shopping ya nyumba.
Na kuna swala hapa Bwana Douglas pia linajitokeza. Mkaguzi mkuu wa fedha za serikali mara kwa mara amesema kwamba pesa hizi kuna taasisi za serikali ama kuna idara za serikali ambazo zinatumia hizi pesa vibaya sana. Ili nalo tutazungumzia vipi? Kwa sababu mtu analipa ushuru, Mkenya analipa ushuru, anapata tabu, anarauka Gikomba, anarauka Muthurwa, anarauka wapi kulipa ushuru ili serikali iendelee, kwa sababu serikali yoyote haiwezi simama bila pesa. Lakini bado mhasibu mkuu wa serikali hapa na hapa anatuambia mabilioni ya pesa yanatumiwa ndivyo sivyo. Hii inaashiria nini? Ama ndio ile bajeti ya ufisadi ulikuwa unazungumza?
Inaashiria Ndio hiyo nilikuwa nazungumzia. Inaashiria kwamba Wakenya saa zingine tukifika kwa viwango vya ushawishi tunasahau kule ambako tulikotoka.
Naam.
Maana wale ambao kwa vile zile mashirika ya serikali ambayo inatumia pesa vibaya, wangekuwa kama sisi wananchi wa kawaida, wangekuwa wanalia kwamba serikali inaiba pesa, serikali inaiba pesa. Lakini kwa sababu tuko pale ama wako pale, wako na ile nafasi ya kutumia pesa vibaya, kwa maana wako kwa ile nafasi ya kuitumia ile pesa. Lakini wakirudi huku tukiwe kama wananchi wa kawaida, pia nao watalia. So ni hali ya kukuwa na moral decency ama ethical, kwa kizungu tunaita ethics. Kwa maana ukikuwa na ile, ukijishawishi kwa akili zako kwamba kile kitu ambacho ninafanya ni kibaya, basi hautakitenda. Ukikitenda inamaanisha kwamba unaenda kinyume na vile unavyoamini katika akili yako. So vile nilivyosema kwamba budget ya ufisadi inakuwa budgeted for, hivyo ndivyo sasa vile vitu zinavyojitokeza. Unapata sasa ile gari ilifaa inunuliwe na shilingi milioni 2, inanunuliwa na shilingi milioni 5. Ile shilingi milioni 3 zaidi ya ile shilingi milioni 2 haijasaidia mwananchi yeyote. Imesaidia mtu mmoja ama wawili. Na kwa mara mingi ufisadi haikuangi na mtu mmoja, inakuanga na watu, a chain of people, inakuwa na watu kadhaa. Kwa maana lazima msikizane, budget before ifikie mali inafaa ienda, lazima ikuwe approved na huyu na huyu na huyu. Kuna maswali hao wale ambao wamewekwa kwenye zile viwango wanafaa kuuliza, mbona tumeweka hii bei na sio hii bei? Na anafaa kujibiwa. So kama sisi ni Wakenya wazalendo ambao tunapenda taifa letu la Kenya, basi inafaa tujue ya kwamba tuna jukumu la kufanya kile kitu ambacho tunahitajika kufanya kwa njia iliyo mzuri. Naam.
Unajua siku hizi kununua gari Bwana Douglas sio luxury tena. Gari inasaidia sana.
Naam.
Sasa mimi na Dora tulikuwa na mipango ya kununua gari, lakini gari za mkopo. Sijui watushauri vipi, kwa sababu tutanunua gari za mkopo, tutakuwa bado tunakatwa mkopo na bado tunakatwa ushuru.
Naam.
Sijui ungetushauri vipi mimi na Dora na wengine kama sisi?
Nikikushauri kama serikali nitakushauri ununue, kwa maana nahitaji kukutoza ushuru kwa lile gari.
Ndio.
Lakini kama Mkenya wa kawaida, hata usiponunua lile gari ambalo utapanda ukienda kazi, utalipia ule ushuru tu bado, kwa maana
Kazi ndio. Kwa hiyo unamaanisha kwamba huenda pia nauli zikaongezeka.
nauli zitaongezeka, kwa maana sasa ndivyo, kwa maana ile ushuru ambayo tunafaa kulipa kwa hiyo gari, ile motor vehicle tax, wale wahudumu wa matatu na magari mengine wataongeza kwa ile nauli ambayo wanatutoza.
Bei ya mafuta itaongezeka.
So tutalipa nauli ya juu. So usiponunua gari pia bado tutalipa hiyo motor vehicle tax. Ukinunua gari pia utalipa motor vehicle tax. Na pia jambo lingine nafaa kuzingatia wakati unanunua ile gari ni insurance premium pia itazidi kupanda. Insurance premium kitambo haikuwa imeongezwa VAT. Huu mswada wa serikali wa kifedha unapania kuongeza VAT kwa insurance premiums. Na motor vehicle tax utalipa wakati unalipa hiyo insurance Premium.
We?
Wakati una renew your insurance, hapo ndio utakuwa unalipa hiyo VAT on insurance services, on insurance premiums na pia VAT, sorry, motor vehicle tax. So utapata unalipa ushuru mara mbili wakati unalipa bima ya gari yako. So inamaanisha kwamba kumiliki gari pia inazidi kuwa expensive kidogo. Naam. So wewe ukitaka kununua gari, wewe jua kwamba serikali inafaa kukutoza pesa kwa hiyo gari yako na pia unafaa kulipa insurance kwa sababu bima unafaa kulipa kila mwaka.
We?
Wakati wote gari lako linafaa likuwe na bima. Wakati unalipa hiyo bima umelipa 16% VAT tayari na umelipa motor vehicle tax. So ila wakati utakuwa unafanya uamuzi wa kununua gari, hayo ndio maswala unafaa kuzingatia. Naam.
Ni kubaya.
Kubaya, si kuzuri.
Mwisho tukimalizia, naona dakika zangu ndizo hizo zimeisha.
Naam.
Nimesikia pia ukiwa na paka, sungura kitakuramba. Ili swala hili ni vipi kwenye uno mswada? Nasikia mifugo pia kama uko nayo itakuramba.
Upande wa mifugo hiyo sasa tunarudi kwa serikali za gatuzi. Maana hao sasa ndio wanaweka mswada wao. Sasa kila gatuzi litakuwa na mswada wao jinsi watakavyokuwa wanaongeza viwango vya ushuru. Na tumesikia hizo hadithi kwamba kuku zitalipia ushuru, ng'ombe zitalipia ushuru, na vitu zingine ambazo hatujazoea kulipia ushuru. Lakini saa zingine inakuanga ni maongezi ya watu ambayo inasaidia serikali kujua jinsi vile wananchi wanavyo fikiria. So hiyo kila serikali ya gatuzi ina uamuzi wake. Itasema tutatoza kuku, utapata gatuzi lingine alitozi kuku ushuru na masuala kama hayo. Na pia kwa maana pia serikali za gatuzi zinapewa mgao wa serikali ambao hautatosha kukimu mahitaji yao, wanafaa watafute fedha zao kuongeza kwa zile ambazo serikali kuu inawapatia. So utapata serikali za gatuzi mingi zinaongeza ushuru wa kufanya biashara, business permits, licenses na zile shughuli zingine ambazo serikali ya gatuzi inashughulikia. Naam.
Bwana Douglas Muhati kutoka Mbaya and Associates LLP nasema shukran sana, tumalizie hapo. Mimi mwenyewe nimeshika hii kalamu, lakini nimejifunza mengi sana katika mazungumzo ya leo. Angalau pia nikitoka hapa nikienda kule kwa Dora akiniuliza swali, nitakuwa ina position kumjibu kutokana na mazungumzo ya leo. Ni pia wingi wa matumaini kwamba msikilizaji na mtazamaji amefaidika, lakini umetusisitiza tu kwamba kulipa ushuru ni lazima.
Ni lazima.
Asante sana ndugu yangu.
Asante, nashukuru.
Bila shaka mtazamaji, ikiwa hivi sasa ni saa 3 bado dakika 3 saa za kanda ya Afrika Mashariki, sina budi kufunganya virago vyangu hapa ndani ya studio na kuweza kurudi studio nyingine upande wa pili. Niseme shukran sana kwa wote waliofanikisha kipindi hiki, ikiwa ni wenzangu kutoka upande wa runinga. Naona hapa ndani ya studio wapiga picha wangu na makamera makubwa makubwa, na vile vile pia pale nje kwenye kioo changu hichi naona wahandisi mbalimbali wa redio na wa runinga. Asanteni sana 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 sana. Mimi bila nyinyi sio mimi, na kipindi bila nyinyi sio kipindi. Vile vile pia asante sana mwenzangu upande wa pili Dora Manya. Basi kwa niaba ya watayarishi wa kipindi hiki Dennis Chisaka na Nancy Kemto, mimi naitwa Rashid Mwamkondo na kuregesha pande mbili, na kuregesha redio kwa Dora Manya na kuregesha runinga wako wenzangu Mike na Victor. Waendelee. Kwaherini kwa sasa. Asante. Thank you very much.